Watu wametafuna mauno, tuwapongeze kwa makofi vizuri.
Yes, hao ni St. Francis of Assisi Choir Ruiru. Wameukaribisha, wamefungua uwanja sasa. They have set the pace.
St. Francis ndio hawa wanaondoka, tuwapongeze kwa makofi, tuwapongeze kwa makofi. God is good. Niliwaambia nikianza, unajua mimi Papa Roho huwa ananiongelesha.
Anakuongelesha vipi leo?
Ameniongelesha nikasema kabla hatuja,
Ndio wimbo ambao wameweza kuperform pale kwenye stage, wanajulikana kama St. Francis of Assisi Ruiru Choir. Nakumbuka hawa ndio the host choir ama ndio wenyeji wanaotukaribisha katika uwanja huu ambapo tayari washacharasha wimbo mmoja pale ambao unajulikana kama wimbo huu ambao ni Ametenda Makuu. Hakika ametenda makuu. Kwanza lile ambalo ametenda kuu ni kufufuka katika wafu, ameshinda mauti na sasa yu hai.
Yes, asante sana. Naomba tena tuwapongeze Francis of Assisi, tuwapigie makofi tena.
Basi imani yetu si imani ya bure, bali ni imani iliyokamilika, kwa sababu ameshinda mauti, ameshinda kifo.
Sasa tumeanza tayari. Sasa kama wamesha perform, wamesha set the pace.
Na ndiyo maana mashahidi wa kipekee siku hii ya leo ni wanakwaya kutoka eneo hili la Ruiru.
Umeshaona wenyewe? Si mmeona? Yeah, next we having sing from St. Francis of Assisi Ruiru is the Blessed Duet Choir of St.
Na sasa tunapokaribisha ambapo tunakaribisha kwaya nyingine ingie pale.
Gregory, the Duet Choir.
Na asante sana, naona jumbe zinaanza kumiminika hapa, jumbe nyingi zimeanza kumiminika kwenye studio hapa kuwapongeza wanakwaya ambao wameweza kuperform, na vile vile kwaya zingine ambazo tunatarajia zinaingia hapa ili kuweza kutupatia nyimbo kadhaa.
Yes, that is St. Gregory. Yes, after St. Gregory we'll be having the Blessed Africa Vocals. Baadaye tutakuwa na Chris Wekesa. Karibuni.
Asante sana, naona jumbe pale wanasema kwamba tunafuatilia. Asante sana runinga ya Capuchin kwa sababu munazidi kutushirikisha mema na mazuri siku hii ya leo ya Dominika. Na basi karibu hapa, vile ambavyo nilikuwa nimekuambia kwamba tutakuwa tukizungumza na watu wengi tu ili kujua ni yapi ambayo yanaendelea hapa katika parokia hii ya St. Francis of Assisi Ruiru, ambapo kwaya mbalimbali zina perform nyimbo za kusisimua, nyimbo za kuburudisha. Na basi kwaya ambayo inaingia pale wanajiandaa, wanakuja kwa njia madaa kabisa na wimbo huu ambao umewekwa pale wanapokuja kuingia katika jukwaa lenyewe ili tuweze kusikia ni yapi pia wameweza kutuandalia. Asanteni sana, azidi kusema pamoja nasi kupitia nambari ya rafa ikiwa ni 21760, ambapo utakuwa unawapongeza wanakwaya wanapoendelea kutuburudisha, kwa sababu ya kuweza kuwapongeza na kushirikiana pamoja na hawa wanakwaya wa St. Francis Ruiru ambao wameweza kuzindua mkanda wao. Na kwa hivyo andamana pamoja nasi unapoendelea kuburudika. Kumbuka hii ni runinga ya Capuchin, unatupata live katika mitandao yote ya kijamii, kwenye Facebook na kwenye YouTube, kwenye X pia unatupata. Unaweza zungumza pamoja nasi kupitia wavuti wa www.capuchintv.co.ke. Asante sana kwa kujiunga pamoja nasi. Basi hapa tayari ni kwaya ambayo imejitoza uwanjani kuweza kutuletea pia kibao chao, wanaweza kufanya maonesho hapa kwa ajili ya kupongeza kwaya hii ya Mtakatifu Francis wa Asisi kutoka eneo la Ruiru. Karibu na tuendelee kujifurahisha.
Asante, asante sana. Hao ni wanakwaya wa Mtakatifu Gregory Mkuu ambao wanaimba katika misa ya kwanza hapa Ruiru.
yani mwalimu Mr. Papa, hii kwaya inaongoza na ndugu wawili, yani kaka wawili, anaitwa Nicodemus Kisengi na pia kuna mdogo wake.
Naam. Naam.
Hii ni kwaya, alafu yule ambaye amesimama mbele ni kijana kutoka nje, Burundi.
Haya, tuwaruhusu sasa
Tuwaruhusu.
watupakulie waliotuandalia. Karibuni.
Nimesikia nyimbo za kumsifu Mungu, nimesoma kila lugha ya muziki. Nimependezwa sana kumuimbia Mungu, nimesoma kila lugha ya muziki. Waimbaji wanaimba nyimbo nzuri tamu tamu, utukufu wake Mungu, atukuzwe Mungu, Mungu wetu. Malaika wanaimba nyimbo nzuri tamu tamu, utukufu wake Mungu, atukuzwe Mungu, Mungu wetu. Kwa lugha ya muziki Mungu asikia Muumba wetu. Kwa lugha ya muziki Mungu asikia na sala zetu. Nimesikia nyimbo za kumsifu Mungu, nimesoma kila lugha ya muziki. Nimependezwa sana kumuimbia Mungu, nimesoma kila lugha ya muziki. Waimbaji wanaimba nyimbo nzuri tamu tamu, utukufu wake Mungu, atukuzwe Mungu, Mungu wetu. Malaika wanaimba nyimbo nzuri tamu tamu, utukufu wake Mungu, atukuzwe Mungu, Mungu wetu. Kwa lugha ya muziki Mungu analeta faraja kwetu. Kwa lugha ya muziki Mungu analeta upatanisho. Nimesikia nyimbo za kumsifu Mungu, nyimbo nzuri kila lugha ya muziki. Nimependezwa sana kumuimbia Mungu, nyimbo nzuri kila lugha ya muziki. Waimbaji wanaimba nyimbo nzuri tamu tamu, utukufu wake Mungu, atukuzwe Mungu,
Tuwapongeze kwa makofi. Tunaomba watupe wimbo mmoja, alafu tuite Mr. Chris, na tumai kwamba oh, sorry, Blessed waweze kujiandaa baada ya huu wimbo ndio wanaingia, kisha tukujipange. Wewe ndugu, nilikuwa nataka kuona kama damu inaweza simama, kumbe inasimamaga. Asante.
Mungu wangu Mfalme, mimi nitakutukuza, kwani wewe ndiwe Mungu mwenye enzi na enzi. Jina lako milele na milele milele na milele milele na milele milele. Jina lako milele na milele milele na milele milele na milele milele. Bwana ni mwingi wa huruma, nitakutukuza milele. Bwana si mwepesi wa hasira, nitakutukuza milele. Bwana ni mwema kwa watu wote, nitakutukuza milele. Rehema zako zi juu ya kazi, mimi nitakutukuza milele. E Mungu wangu Mfalme, e Mungu, mimi nitakutukuza daima, kwani wewe ndiwe Mungu hakika mwenye enzi na enzi milele na milele. Jina lako milele na milele milele na milele milele na milele milele. Jina lako milele na milele milele na milele milele na milele milele. Kazi zako zitakushukuru, nitakutukuza milele. Wacha Mungu watakusujudu, nitakutukuza milele. Watanena utukufu wako, nitakutukuza milele. Na kuhadithia uwezo wako, mimi nitakutukuza milele. E Mungu wangu Mfalme, e Mungu, mimi nitakutukuza daima, kwani wewe ndiwe Mungu hakika mwenye enzi na enzi milele na milele. Jina lako milele na milele milele na milele milele na milele milele. Jina lako milele na milele milele na milele milele na milele milele.
Asanteni sana kwaya Mtakatifu Gregory Mkuu. Kazi nzuri, tuwapongeze tena kwa makofi. Let's appreciate them. Asante sana. Nikitupatupa macho hivi nimeona kama kuna wasanii ambao walikuwa wamealikwa wamefika. Nimeona Rix, nimemwona mahali. Nimeona Rix mahali. Makofi, naona pale Rick, asante sana. Nimeona mtu anafanana
Kutoka eneo hili la parokia Mtakatifu Francis wa Asisi, moja kwa moja katika eneo hili la Ruiru ambapo tunapata burudani ya muziki kutoka kwa kwaya mbalimbali, kila mmoja na mdundo na tuseme tu mtindo wa kwake kadiri anavyofanya mambo hapa kwenye jukwaa hili siku ya leo.
Asante sana, makofi. Asanteni kwa kufika. Na sasa hivi introduce, help me welcome the Blessed Africa was Kawish member, Chris, and then St. Francis Choir. Welcome, Blessed.
Na nakukumbusha ikiwa umejiunga pamoja nasi hivi sasa kwamba tuko kwenye uzinduzi Wa kwaya, uzinduzi wa kwaya ya St. Francis of Assisi Ruiru ambao wanazindua albamu yao ya tano, wimbo ambao unasema Ametenda Makuu. Huu ndio wimbo ambao unazinduliwa siku hii ya leo katika parokia hii ya St. Francis of Assisi eneo la Ruiru, na baadhi ya wale ambao tunaona wakiwa hapa ni makundi mbalimbali, kwaya mbalimbali ambazo zinakuja katika kuweza kutumbuisha na kama njia mojawapo ya kuwapongeza hao wanakwaya ambao wameweza kutia fora katika kutoa mkanda wao, na hivi sasa wanaingia jukwani. Labda ni kuonyeshe tu kidogo baadhi ya wale ambao wanatarajiwa kuweza kuimba nyimbo zao hapa mbele. Tuliweza kufunguliwa pale na St. Francis of Assisi ambao waliimba wimbo Ametenda Makuu, ambao ni wimbo ambao unazinduliwa siku ya leo. Kumekuwa na St. Gregory Choir ambao ni kwaya mojawapo ya kwaya za hii parokia, na sasa hivi tunapata Blessed African Vocals ambao tayari wameweza kujitosa katika uwanja hapa, ambao wanatutumbuisha vile ambavyo unavyoona. Mpiga picha wangu anakuelekeza hapa, tayari wamefika katika jukwaa ili waweze kutupatia wimbo wa kwao. Na hapo baadaye kuna mwimbaji wa kipekee pia atakuwa anafika uwanjani hapa ambaye anajulikana kama Chris Wekesa. Hao ni baadhi ya wale ambao tunatarajia waweze kutuburudisha wakati huu. Na sasa basi nawapisha ili waweze kutupatia pia wimbo wao. Karibuni sana.
Tumaini langu wewe tu, Bwana wa mabwana, Mungu mkuu, unayeishi daima na milele.
We are so happy to be here. Mungu awabariki sana. On all our social media platforms mtatupata hivyo. Tuna nyimbo tatu pale kwenye YouTube channel yetu Blessed African Vocals, na tunawapenda na Mungu awabariki sana. Thank you.
Asante, asante sana. Makofi tena, makofi tena ya mwisho. Asante sana, asante sana Blessed African Vocals. Vocals zimeweza zijaweza? Zimeweza zijaweza? Yes, if you are coming next on stage, wamesha set pa, si ndio? Hapo sasa unashinda ukipandisha. Now ladies and gentlemen, are you ready for the next artist? Mko tayari for the next artist? Are you ready? Siwasikii. Are you really ready for the next artist? Sababu nataka kuleta msanii mkubwa hapa kwa jina. Are you ready for this next artist? Now ladies and gentlemen, allow me welcome Chris Wekesa.
Ikiwa na kipaji hiki cha uimbaji, wanafika pale uwanjani kuonesha kwamba kweli Mungu anatukuzwa na Mungu atukuke kweli kwa sababu ya neema nyingi ambazo amewajalia watu wake. Na kwa sababu hiyo basi ninakualika uweze kuandamana nasi. Asante sana kwa wanaozidi kutuma jumbe hapa kwa wingi wakisema ya kwamba wanabarikiwa sana na kipindi hiki na uzinduzi huu umewaguza moyo sana, na asante sana kwa yale ambayo ninazidi kuyaona pale ukiyasema. Kumbuka nambari yetu ya rafa ukisema pamoja nasi ni 21760 21760, na pia nambari ya simu ikiwa ni 0717 alafu 424866, alafu ndipo unaweza kuzungumza pamoja nasi studioni. Naweza kuwapisha hawa Chris na wenzake ili waweze kutuburudisha kwa wimbo ambao unafuata.
Na wimbo ukikubamba unasimama tu unainuka. DJ shikilia sasa. Wacha tusikie wale tupangia. Yes. Naam.
Sasa angalia hawa vijana ndio wanafanya kazi yenye mimi napenda.
Asante, asante sana. Asante sana and to the audience.
Haya, asante. God is good.
Asante.
God is good. And all the time. Hello, nisalimie kama unaniona. God is good. God. Kwa jina ni, nipatie mic, nipatie mic. Haya, kwa jina naitwa Chris Wekesa, single artist na pia mwalimu wa kwaya kule natoka.
Wimbo ni Weka Mkono Bwana. Sema weka mkono Bwana. Nataka tunaposikiza huu wimbo iwe ni sala. Huu wimbo niliimba kwa sababu ilikuwa ni sala ya mwaka. Tulipoanza mwaka, tunaomba Mwenyezi Mungu kwamba kila kitu ambacho umepanga katika mwaka huu akaweze kukuwekea mkono. Umepanga kununua plot, umepanga kumaliza nyumba, umepanga kununua gari, Mungu aweke mkono. Amen. So unaposikiza huu wimbo ukaweze kuwa wa baraka kwako. Amen. Ya mwisho, ukiwa uko hapo, tukimaliza wimbo uingia YouTube, search for Chris Wekesa, subscribe, alafu watch polepole ukiwa kwa nyumba. Amen.
Amen.
Ikikubamba unaamuka unatingiza polepole mahali upo. Twende kazi DJ.
Niko hapo, niko hapo. Hapo kwa kiuno. Hawa watoto wasijana mumenipendeza sana. Yaani mnafanyia kazi zenu, miili zenu, kazi mliopewa na Mungu. Twende kazi. Tazame.
Niliomba ukabariki, mengine sikuyastahili, na kuomba tena Bwana hata sasa.
Niliyopanga mwaka huu, weka mkono wako. Niliyoshindwa mwaka jana, sasa niyaweze na kutanguliza Bwana. Ubariki mwaka huu, weka mkono wako Bwana. Uwe mwaka wangu na kutanguliza Bwana. Ubariki mwaka huu, weka mkono wako Bwana. Uwe mwaka wangu.
Usiangalie makosa, bali tazama tu imani yangu, namna ninavyokutumaini.
Niliyopanga mwaka huu, weka mkono wako. Niliyoshindwa mwaka jana, sasa niyaweze na kutanguliza Bwana. Ubariki mwaka huu, weka mkono wako Bwana. Uwe mwaka wangu na kutanguliza Bwana. Ubariki mwaka huu, weka mkono wako Bwana. Uwe mwaka wangu.
Hakika sitalazimisha, ili niombe tu, e Mungu wangu, mwaka huu nakuomba tenda.
Niliyopanga mwaka huu, weka mkono wako. Niliyoshindwa mwaka jana, sasa niyaweze na kutanguliza Bwana. Ubariki mwaka huu, weka mkono wako Bwana. Uwe mwaka wangu na kutanguliza Bwana. Ubariki.
Tusiondoke, tubaki pale pale. Wale wa Mr. Chris tunaomba tuweze kupumzika kidogo tena. Asanteni, tuwapongeze kwa makofi. Haya, ningeomba kumwalika Mr. Kameja, yupo, aje hapa mbele ili aweze kuimba na wanakwaya St. Francis. Tumpongeze kwa makofi anapokuja. Karibu, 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 karibu. Wanakwaya St. Francis, tusimame vizuri kama wanakwaya ambao wako nyumbani kwao. Ukiwa kwako hauna stress. Jogoo wa mjini hawiki mashambani, na jogoo wa mashambani hawiki wapi? So kaa kama mwenye uko mjini. Karibu Kameja.
Tumeamka vizuri, tumeamka na afya njema, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima. Tumeamka wagonjwa, tumeamka na changamoto, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima. Utukufu na ukuu yeye Mungu daima. Utukufu na ukuu yeye Mungu daima. Yeye Mungu daima. Tumekula tumeshiba, tumekunywa pia tumeshiba, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima. Tumekunywa pia tumeshiba, tunapaswa kushukuru kwa Mungu. Mungu wetu watupenda, Mungu wetu ni mwenye huruma, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima. Mungu wetu watupenda, Mungu wetu ni mwenye huruma, tunapaswa kushukuru kwa Mungu wetu daima. Utukufu na ukuu na yeye Mungu daima. Yeye Mungu daima. Yeye Mungu utukufu na ukuu.
anatujalia nguvu, tumshukuru. Utukufu apewe Mungu, utukufu, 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 utukufu apewe Mungu, utukufu.
Haya, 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 haya. Kameja, Kameja usiondoke. Kameja usiondoke, Kameja usiondoke, na kuomba urudi kwenye ukumbi. God is good. Kwa huo wimbo wote ningelipenda tu kitu kimoja, tumwambie ndugu yetu, sisi sote tusimame ili tuimbe hiyo sehemu ya utukufu apewe nani? Mungu milele. Nataka tu wako ka sehemu peke yake, tukiimba sisi wote na tudansi na furaha, utukufu tu peke yake. Ndugu, hiyo sehemu hakuna mtu mwingine tunaweza mpea, hiyo tu peke yake. Na uimbe kutoka ndani ya moyo, usikize hiyo ujumbe, si mwanadamu.
Maisha yetu yote yapo mikononi mwake, tumshukuru Mungu. Anatulinda sote, anatujalia nguvu, tumshukuru Mungu tu. Maisha yetu yote yapo mikononi mwake, tumshukuru. Anatulinda sote, anatujalia nguvu, tumshukuru. Utukufu apewe Mungu, utukufu, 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 utukufu apewe Mungu, utukufu milele.
Asante, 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 asante. Tuketi chini, wanakwaya, tuketi chini sasa, tuketi chini.
Apewe Mungu, apewe Mungu milele. Na basi Mungu anapewa utukufu kwa sababu ametenda makuu kadiri ya wana kwaya wa St. Francis Ruiru Wanavyozindua wimbo wao siku hii ya leo, wimbo ambao umeweza kufanya vizuri kabisa na kijana kutoka Tanzania anayejulikana kama Kameja Lawrence, ambaye ametoka hapa uwanjani hivi sasa kwa kucheza vizuri. Na basi kwaya zinaendelea kumiminika na kuambia ni kanisa limejaa pomoni hapa katika parokia hii ya St FRANCIS OF ASSISI. Baadhi ya nyimbo nyingi ambazo umesikia zikiwa zinavuma sana katika eneo hili ama kanda la Afrika Mashariki, na ambazo umezijua na zile ambazo haujajua leo zinafanyika hapa, na nashukuru kwa sababu unaendelea kutufuatilia kwenye mtandao na vile vile unafuatilia kwenye runinga moja kwa moja kutoka eneo hili la Ruiru ambapo tunaendelea kukuburudisha kadiri nyimbo zinavyokukujia kutoka kwa kwaya mbalimbali na waimbaji wa kibinafsi ambao wanatufurahisha kwa nyimbo mbalimbali ambazo wanatuletea. Kwa hivyo tungetaka kujua mambo kadhaa ambayo yanafanyika, utaratibu ule ambao unafuatwa katika njia ama safari ya kuweza kutengeneza nyimbo mbalimbali ambazo tunaona zinatutumbuisha. Nakumbuka kwamba nyimbo hizi zinaundwa kwa faida ya liturujia ya kanisa, zinaundwa kwa ruhusa ama kwa sababu ya faida ya liturujia ya kanisa, pale ambapo tunafuata liturujia ya kanisa katika kutunga hizi nyimbo ambazo zinatuletea kuliwaza, kutuongoza katika sala na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na sasa hivi ningependa tuweze kujua mambo kadhaa kuhusiana na vile ambavyo kwaya hii ya St. Francis wamesafiri namna gani katika utenda kazi wao. Hapa ni mwanadada mmoja ambaye ana ushawishi mkubwa katika kusaidia kwaya hii kuendelea katika huduma yake kwa njia ya kuweza kuwafadhili weni kifedha katika hali ya kuwatia moyo, ili tujue safari yake imekuwaje, nini kilimvutia sana kuweza kujiunga na kwaya hii kwa support hadi sasa hivi wameweza kufikia pale wamefika. Dada, ujambo, labda na jina, utuambie unatoka wapi na una uhusiano upi na kwaya hii?
Okay, asante kwa sababu ya nafasi hii nimepewa. Mimi naitwa Mwalimu Esther kutoka shule ya Gladways Academy ambao tumeweza kushirikiana na kwaya ya Ruiru Catholic Church tukiwa mojawapo wa wale ambao walikuwa wanashirikiana wakati walipokuwa wakitunga huu wimbo.
Labda mchango wako ni upi katika safari hii yao ya kuhakikisha kwamba wameweza kurekodi mkanda mpya? Mchango wako kutoka katika Gladways Academy umekuwa upi?
Okay, asante sana. Mchango wetu katika uimbaji huu wote wa hii kwaya ni kwamba waliweza kuja kule shuleni, wakaweza kupata nafasi ya kuja ili wakaweza kupanga wimbo wao, na hata mambo yote ambayo mengi walikuwa wanafanyia pale shuleni. Kwa hivyo tulipata wakati mzuri wa kuwa pamoja nao wakati walipokuwa wanayaandaa haya mambo yote ambayo tumeyaona siku ya leo.
Labda hebu unaweza kuelezea mtazamaji yule ambaye ana nafasi pia kuweza kusaidia ama kusapoti kwaya mbalimbali maeneo pale alipo, labda kile ambacho kinakuvutia na kuweza kufanya wao pia waweza kujiunga na kwaya iliyo karibu nao, angalau kuwa support ili kwaya pia iweze kujisimamia na kujiendeleza katika shughuli zake za uimbaji.
Na tukingoja wakitayarisha meza, ningependa kuwajulisha kuhusu ratiba itakayofuata baada ya kipindi hiki. Watakaoingia stage wa kwanza ni St. Anthony wa Padua, kisha tutakuwa na St.
Okay, asante. Kwangu ningesema ya kwamba kama mwalimu ni vizuri sana kila mama ama baba ambaye ana mwanafunzi kule nyumbani amsaidie, kwa sababu katika mtaala huu wa CBC tunasema kila mtoto ako na talanta yake, na vile tunaona kwamba kuna kwaya nyingi ambazo tumeziona siku ya leo, mojawapo ikiwa hii ya Ruiru Roman Catholic St.
Cecilia wa hapa kwetu, kisha Abigail, and then the G10 brothers. St. Brothers. Tukiangalia session we'll be having St. Anthony wa Padua, St. Cecilia, Abigail Mumbua, and then the V10 brothers, followed by St. Francis St.
Francis. Tunasema ya kwamba kila mtoto apewe nafasi ya kujumuika na wale wengine, ili anapokuwa anaingia mojawapo kwa kwaya ambazo zinasimamia katika makanisani mwao, ili aweze kutumia kipawa chake vilivyo.
Kwa hivyo tumakinike ili tuokoe muda.
Aha.
Shukrani sana mpenzi mtazamaji, vile ambavyo umesikia mama kutoka Gladways Academy ni mmoja wa wafadhili mbalimbali ambao
Timu ya Mungu tafadhali. Asanteni, asante kwa kuwa makini na pia kwa kudumisha utu wenu.
Ninaomba moderator wa St.
wameweza kusaidia kwaya hii kwa njia moja au nyingine kupiga hatua katika safari yao ya kutoa mkanda huu mpya ambao sasa inaenda kuweza kuzinduliwa.
Francis Choir na kamati yake waje hapa mbele. Logo unakuja muda wako.
Na hapa ni baadhi ya vile vitu ambavyo wameweza kupakua tu, kuweza kupekua kando kando kwa sababu ya kuuza, zikiwa na bei mbalimbali.
Viongozi wa St. Francis Choir tafadhali, naomba mnifungulie ule mtambo ili kufungua kwenye waimbaji. Njoo kwetu tufanye
Wako hadi na nambari ya kuweza kulipa ama kuwachangia ama kuwasaidia katika kujiendeleza kama kikundi mojawapo ya kanisa, na ambacho ni kipindi muhimu sana kinasaidia katika liturujia ya kanisa. Na nyimbo hizi, kumbuka, ni nyimbo ziko na utajiri mkubwa kuhakikisha kwamba roho za waumini zinaimarika katika imani na kuboresha maisha ya
Ya DJ, ndio tuwe wimbo pale tunapongoja wageni pale. Ya DJ, tupatie wimbo.
Mr. Papa, kabla ya
Yes.
Wakristo na kuboresha imani ya Kikristo na vile vile liturujia katika kanisa, hasa katika eneo hili la Ruiru pamoja na sehemu zingine.
DJ, mimi kwa hii kwaya nina kazi ya kufanya kisha mimi ni gospel. So ninaomba St. Francis waweze kupandisha hapa siku nzima na aweze kutupa nyimbo.
Na basi kwa wakati huu
Ninaomba moderator aje atufungulie mkutano huu kwa ajili ya kutupa kile ambacho kipo, kisha nitaita wale wageni waalikwa watupe mkutano wao, alafu tutarudi kwenye program nyingine, kwa sababu naona wageni walikuwa wanakuwa na fedha.
tunawaalika kwa sababu ni mkutano rasmi wa uzinduzi unapoanza, na mwenyekiti ambaye anaingia hapa kwa ajili ya kuweza kutupatia pia wazia wake na neno la kufungua rasmi. Basi na kuelekeza kwake studioni ili tuweze
Tafadhali mjipe mchango wenu, kwaya ya St. Francis.
kujua ni yepi ambayo wameandaa na vipi shughuli nzima inaendelea. Na kumbuka tutarejea katika burudani hapo baadaye kwa kwaya mbalimbali. Pale naona ushauri ukiendelea kati ya mwenyekiti wa kwaya na mwenyekiti wa parokia hii ili tuweze kujua ni yapi ambayo wameandaa katika siku hii ya leo.
DJ, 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 DJ. Baada ya St. Francis Academy kutupa mchango wao, itafuatana hivi.
Haya basi, ni kuelekeze pale ili uweze kujua yapi ambayo yanafanyika kwa wakati huu.
Alto mtasimama hapa mkono huu na nyinyi, na wageni wenu mkono huu na nyinyi.
Kutoka studioni
Kisha besi watafuata, unasimama mkono huu, besi wanatoa hiyo, alafu wageni wenu wanafuata upande huu.
unaweza sema nasi kupitia nambari ya arafa. Na asante sana, jumbe zimefika hapa, nitakuwa nazisoma hapo baadaye baadaye, maanake naona ni nyingi mno, na shughuli hii ikiendelea basi inabidi kwamba
Kisha tutafuata na soprano. Sehemu zenu leteni tena wageni ndio, unakuja unalipa mchango wako, unachukua kile ambacho kipo, unaondoka.
tunafuata utaratibu ambao unafaa kwa wakati huu kwa sababu ya shughuli hii muhimu ya kuweza kuisaidia na kuinua kwaya hii.
Tunaketi twende kwa next program. Logo alto, mjipange, bass wajipange, soprano wajipange, tena wajipange.
Hivyo basi
Nimengoja viongozi wa St. Francis mtufungulie.
nashukuru sana kwa sababu ya kujiunga pamoja nasi. Kwaya ni nyingi pale, wanajipanga kwa hamu ya kuweza kukufikia moja kwa moja katika hayo. Basi na kuelekeza katika shughuli nzima ya viongozi ambao ni wanatuongelesha hivi sasa, ili tuweze kujua ni yapi ambayo wamepanga kwa sasa. Karibu.
Hizi tuna furaha sana sababu mmeitikia wito, na kwa lile nimeitiwa, sisi kama kamati ama ofisi tume promote this project with 50,000 given to Treasury.
God is good. Yaani wanasema kwamba wamefungua mkanda wao kwa shilingi 50,000 za Kenya, si Tanzania wala Uganda. Makofi kwao.